Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah katika muda huu tutazungumza sehemu kuhusiana na mavazi ya kisheria kwa wanaume kadhalika kwa wanawake, na kufahamu yale yaliyokuwa haramu katika mavazi. Na jambo hili la kuhusiana na masala ya mavazi al-libas lina umuhimu mkubwa katika sheria ya Uislamu. Ndio utaona neno hilo kwenye Qur'ani limetajwa, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam utalipata neno libas, mavazi linatajwa. Al-libas ni ile ambayo ma yulbasu ala al-jasad wa yasturu, ni kitu ambacho mtu anavaa kwa ajili ya kuustiri mwili wake. Anavaa mtu ili kuustiri mwili wake. Qur'ani imelitaja neno hili, utakuta Allah anasema walibasu taqwa dhalika khairun, katika surati Al-A'raf. Akasema vazi la ucha Mungu. Neno libas ni kitu mtu anavaa kikastiri. Kwa hiyo mtu kuwa na takwa ikamstiri, akaacha jambo la haramu akafanya jambo la halali, ikaitwa libas kwa sababu linafunika nini? Linastiri mwili wake kutoingia katika mambo ya muharramat, na mtu kufanya mambo ya halali na yale yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wameelezea vingine, kullu ma yulbasu min athiyab. Wengine wanaeleza hivyo katika ukisoma hizi maajim dictionary za wanachuoni wa Kiislamu wanaeleza hivyo, kila ile ambayo kila nguo inayovaliwa wengine wameita al-libas. Ama katika upande wa istilaha wakieleza wanachuoni wa fiqh, kama katika kitabu al-Mawsu'a al-Fiqhiyya, al-libasu huwa ma yasturu al-badan, libasi ni vazi ambalo linastiri mwili, wayadfa'u al-harra wal-bard, na inazuia joto na baridi. Kuna wakati unaweza kuvaa nguo kwa sababu ya kuzuia joto, kuna wakati unaweza kuvaa kwa sababu ya kuzuia nini? Baridi. Yote inaitwa al-libas. Kwa kifupi, nguo ambayo mtu anavaa kustiri nini? Mwili wake, ndio ambayo tunaizungumza sisi. Ipi avae nguo hiyo, ipi asivae, akivaa ifike wapi, ifunike nini katika mwili wake. Hilo ndio ambalo jambo tunataka kulizungumza kwa upande wa wanaume, kadhalika upande wa wanawake. Baada ya kutoa utangulizi huo, kuna dhawabit, kanuni za kufahamu vazi la kisheria, kanuni na zile na ile misingi mtu Adhibiti kwamba hii ndo vazi ambalo linafaa kisheria, likikosekana hili halifai. Kwa hiyo kuna kanuni, vitu vya kudhibiti katika misingi ya kufahamu, na wanawachuoni wanahitaja kwa mujibu wa nusus zilizokuja katika Qur'an na Sunna, kama walivyofahamu masahaba na at-tabi'un na wengine katika wale watu walioishi katika karne tatu bora, as-salafiyun, as-salafu salih. Katika vazi la mwanamume, katika kidhibiti cha kwanza katika mambo ya kudhibiti ni mtu kujiepusha na kuvaa hariri, vazi la hariri au dhahabu. Haifai mwanamume kuvaa hariri au kuvaa dhahabu. Kwa hiyo mtu kuvaa vazi la hariri, kadhalika adhahab, silki na gold, kwa mwanamume haifai, kwa hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alichukua hariri, hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akachukua hariri mkono wake wa kulia, akachukua na dhahabu mkono wake wa kushoto, akasema inna hadhaini haramun, mavazi haya mawili ni haramu ala dhukuri ummati, kwa wanaume wa ummati wangu, kwa wanaume wa ummati wangu. Ipo hali katika masala ya fiqh huko wanaeleza kuna ruksa ipo, lakini inaelezwa mahali pake, kwa mgonjwa na kadha. Kuna baadhi ya maradhi mtu anaweza kuumwa akaruhusiwa kuvaa mavazi fulani mwanamume. Hayo ni masala mengine, lakini asli kwamba mwanamume hafai kuvaa mavazi hayo. Ni aina ya kitambara hariri. Ipo hariri nyepesi na ipo hariri nzito, aina za mavazi. Kwa hiyo Muislamu mwanamme ajue hivyo. Kadhalika mambo ya dhahabu yanahusiana na wanawake, yanalainisha mwili, na mwanamme si mtu wa kufanya hivyo. Mavazi ya dhahabu yanaleta ulaini katika mwili, na jambo hilo alihusiana na mwanamme. Hiyo ni halali kwa upande wa wanawake. Haya ni masala yakielezwa peponi huko akhera, ndio ataelezwa mambo kama utakuta vinataja vitu dhahabu, lakini ni huko. Hata hariri pia kwa mwanamume, lakini ni peponi. Kwenye Qur'ani ukisoma inaeleza hivyo. Masala ya hariri, dhahab peponi kwa wanaume, lakini hapa duniani ni haramu kwao. Kadhalika kidhibiti cha pili ni an yakuna allibasu satiran lil'aura, liwe ni vazi lile tuliloeleza linastiri uchi wake mwanamume. Na uchi wa mwanamume almughalladh, kwa sababu kuna uchi ambayo ni mughalladha, aura ni baina ya kitovu chake na magoti yake. Na kuna hadithi imekuja kueleza kwamba na magoti pia ni aura, haifai kwa mwanamume magoti yake kuwa yako wazi mbele ya mwanamume mwenzie au mbele ya mwanamke ambaye ni ajanib. Na hapa kuhusu suala la vazi liustiri mwili, kuna vitu viwili vya kuzingatia. Kwanza, isiwe nguo imembana. Mwanamume amevaa nguo imembana mwili wake, umemtaiti mwili wake kiasi ambacho mtu inadhihirisha maumbile yake kwamba sehemu hii yuko mnene, mnono mnono, sehemu hii konda, hapa kukadha, inamchora yani ile picha sura ya mwili wake namna ulivyo. Kuna watu wanavaa nguo inashikana na mwili kabisa, Tumeelewana? Anafahamika sehemu gani amekuwa mnono, sehemu gani yuko kadha. Haifai katika sheria. Haifai. Mwanamume hatakiwi kuvaa nguo namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu baadhi yao wanaovaa nguo ambazo zimeshika mwili, ajue kwamba ni haramu katika sheria ya Uislamu. Isiyo dhayiqa, imebana, imetight ule mwili wake kiasi ambacho kama amechorwa vile, anafahamu kabisa kama mtu unavochora unamchora mtu alivyo. Kwa ile nguo pia inamtoa shakili yake, ile maumbile yake namna yalivyo. Ni haramu. Katika kustiri uchi kuna mambo mawili tuzingatie. La kwanza, isiwe nguo imembana, na jambo la pili, isiwe ni nguo shafafa, ile transparent, inaonyesha ndani ngozi yake. Mtu amevaa t-shirt lakini unaona ngozi yake ndani, rangi ya ngozi yake waona. Kadhalika mtu amevaa nguo nyingine, amevaa huku chini lakini unaona rangi ya ngozi yake. Hii anaambiwa mtu hajastiri bado uchi. Ikimbana ikatight inakuwa bado hajamstiri uchi. Kadhalika ikiwa nguo ni transparent inaonyesha pia mpaka ngozi ya ndani inaonekana, pia mtu anaambiwa hajastiri uchi. Kwa hiyo kidhibiti cha pili, kanuni ya pili, kuwa nguo istiri uchi wake kwa kuzingatia mambo mangapi? Mawili. Isiwe imetight mwili wake, kadhalika isiwe inaonyesha ngozi ya mwili wake. Hilo ni jambo la pili ambalo nguo hiyo itakuwa ni haramu mtu kuvaa, na kinyume chake ni kwamba isiwe na sifa hizo, ndio itakuwa halali kwake kuivaa. Kidhibiti cha tatu, kanuni ya tatu, isiwe ni nguo ambayo yani alla yakuna fil libas tashabbuhun bighairi almuslimin. Mwanamme wa Kiislamu asivae nguo inayofanana na wasiokuwa Waislamu. Kuna mavazi maalum watu katika dini zao. Kuna mavazi mengine mushtaraka, watu wanashirikiana. Muislamu anavaa, si kwa Muislamu anavaa. Kama viatu, mwanamme anavaa, mwanamke anavaa, viko viatu vya namna hii. Na kuna viatu hasa vya mwanamke na kuna viatu hasa vya mwanamme. Kadhalika kuna nguo hasa ya mwanamme, kuna nguo hasa ya mwanamke, inamhusu yeye. Nguo hiyo imetengenezwa ili avae mwanamme asili yake. Na kuna mavazi watu wametengeneza ili wavae watu wa dini fulani. Tunaona jamii fulani kama wale Bohora wale Wahindi, utaona mtu wanajulikana dunia nzima wanavaa hivyo hivyo, kofia zao hizo hizo, dunia ulimwengu mzima wavaa hivyo hivyo. Sawa. Kwa hiyo ni shakli yao katika dini yao. Na kuna nguo nyingine, nguo za kawaida hizi watu wengi wanashirikiana kuvaa. Mtu amevaa jacket yake, sweta yake, yani ni nguo fulani tutavaa mtu. Lakini kuna nguo zafahamika kwamba hii ni watu wa dini kadha. Kwa hiyo mwanamume wa Kiislamu katika kanuni nyingine ya tatu ya nguo yake, isiwe ni nguo ambayo inafanana na nguo za wasiokuwa Waislamu, maalum nguo zao nao kadhaa. Kwa hiyo hapo itaingia Muislamu haifai kuvaa nguo ambayo itakuwa ina msalaba, haizi kuvaa, ni haramu. Sababu tayari kuna nembo ya dini ya watu wengine. Kadhalika na nembo nyingine kama zipo za alama za watu wa dini fulani, Muislamu asivae. Kama kuna watu wanaabudu kitu fulani alafu wana alama zao wanavaa, wewe Muislamu pia hutakiwi kuvaa hivyo, usivae hivyo. Kwa hiyo isiwe ni nguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anakataza, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani, jamii fulani, basi yeye ni miongoni mwao, hukumu yake ni hivyo, ni kama wao, hukumu yake ni kama wao. Na ndio maana katika hili si mavazi tu yataingia mambo yote ambayo yanahusika na watu wa dini fulani, ni dini yao, wewe ukaona yafanya, hata maneno pia. Inawezekana kuna maneno matumizi hayo wanatumia wasiokuwa Waislamu wenyewe, neno hilo Alafu wewe ukalitumia pia haifai. Mfano watu wanakuwa na sherehe au wana sikukuu, sawa? Yaani Muislamu hawezi kumwambia siku Muislamu mfano akamwambia Happy Christmas, kwa sababu si neno lake yeye Muislamu. Yeye alimuhusu. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake wanasema ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim wakati anazungumza sema ni kama vile umwambia ongera sana kwa kusujudia msalaba, endelea, ongera sana, unampongeza. Sasa haifai, anasema. Anasema ni dhambi jambo kubwa kuliko mtu aliyezini wala aliyekunywa pombe, kuliko hili lilofanya. Lakini inawezekana Muislamu akaona kitu cha kawaida. Kwa hiyo katika hili la kufanana na wasiokuwa Waislamu, si mavazi tu, itaingia hata mambo yao mengine katika takalid. Kama kuna namna ya sherehe zao wanazofanya, na wewe Muislamu ukafanya namna ile. Mambo ya mabirthday yataingia hapo, kwa sababu Waislamu hawana birthday. Asli hakuna kitu hicho katika Uislamu. Waislamu wameiga kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo pia itakuwa haifai kujifananisha nao. Kwa hiyo katika nukta hii haikusudii masala ya mavazi tu. Yataingia mambo ya itikadi, yataingia mambo ya muamalat. Kama harusi zinazofanywa na wao, na wewe ukachukua utaratibu kama ule ukaleta kwenye Uislamu, pia ni haramu. Naelewana mashekhe? Kwa hiyo Waislamu wana wajibu wa kujifunza Uislamu wao, sherehe kwa mujibu wa Uislamu, mazishi yao wanavyozika kwa mujibu wa Uislamu, harusi zao kwa mujibu wa Uislamu, ndio wanaotakiwa kuwa hivyo. Na mazungumzo yao pia wanaozungumza ni mazungumzo ambayo yana athari ya dini yao ya Uislamu. Huenda kuna salamu, mfano Uislamu hauna kusalimiana bila kutamka. Yaani salamu ya ishara peke yake hakuna katika Uislamu. Salamu ya ishara anayo Mayahudi na Manasara. Hivyo ndio alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe hata kama ndugu yako yuko mbali, wamsalimia ukaashiria mkono, tamka kidogo kidogo, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio upige kelele. Lakini leo inawezekana huyu Muislamu na yule Muislamu, yule ampita kule na yule apita huku, na yule anafanya hivi bila kutamka chochote, manake wameiga Mayahudi. Katika Uislamu hakuna kitu hicho. Mnanifahamu? Lakini naam, au jambo hili haliko kwenu? Labda mimi ninazungumza jambo geni, hakuna, hamulijui, labda lipo halipo. Naam, kwa asilimia kubwa watu wanaishi hivyo. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa afahamu hivyo. Narudi katika nukta ya mavazi. Tumezungumza kwamba kanuni ya tatu, vazi la mwanamume wa Kiislamu isifanane na asiyokuwa Muislamu. Nikasema hapo panaingia vitu vingi, si nguo peke yake, itaingia mambo yote yanayowahusu watu wa dini fulani. Muislamu hatakiwi kuiga mambo yale. Kwa hiyo kama ni mazungumzo, kama ni namna ya kwenda labda, kama namna ya kufanya kadha katika sherehe, katika mazishi yao, katika yote haya yataingia hapo. Kwa ile hadithi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kanuni ya nne katika vazi la kisheria la mwanamume wa Kiislamu, alla yakuna fi libas, alla yakuna, lisiwe ilo vazi alilovaa libasa nisain, ni vazi la wanawake. Yani mwanamume akavaa vazi la mwanamke. Na hapa kuna tambii nitaitoa. Kwa hiyo haifai kuvaa vazi la mwanamke au vazi linalofanana na vazi la mwanamke. Baadhi ya nchi wanaweza kuvaa wanaume na wanawake ikawa sawa sawa, isipokuwa wanawake tofauti yao namna ya kujifunika tu, lakini zile nguo zao sawa sawa. Yani mtu aweza kushona kama vile ile leso akashona t-shirt yake akashona. Hizo ni nchi zao ziko hivyo. Kwa huku kwetu huwezi kuvaa hivyo. Ukivaa hivyo utatuhumiwa, sio? Utakuwa na tuhuma, mutahamu. Kwa nini umevaa hivyo? Kwa hiyo asivae vazi la mwanamke. Hapa tambihi ninayotoa, kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba haifai kuvaa vazi la mwanamke ukitoka nje, lakini ukiwa ndani unaweza kuvaa. Kwa hiyo mwanamume azavaa leso ya mke wake akiwa ndani, si kweli, ni haramu, ni haramu. Kwa hiyo na mkeo siku nyingine akivaa kanzu yako akasema mimi nimevaa, naona nimekukumbuka mume wangu mmevaa, ni vipi nayo itakuwaje?
Lakini sitoki nje mimi, niko chumbani tu. Itafaa? Haifai, ni haram. Kwa hiyo mtu kuvaa, hata baadhi ya vijana, mtu aweza kuwa tumesoma maboarding humu, mtu akija kama humu katika vyuo mbalimbali, inawezekana mtu ametoka nyumbani, mama yake amempa ile bwana, ukioga utakuwa ujifutia maji, sawa, lakini mtu aweza kuivaa pia, apewa leso na mama, ukienda huko ni hivyo, wazazi wako hivyo, wana mambo kama hayo, mtu ampa mwanae kimapenzi tu, lakini mtu akaivaa haitofaa. Amejifunika sawa, amejifutia maji fanya kama tauli vile sawa, lakini nitazungumza kuvaa. Asivae mwanamme vazi maalumu la mwanamke, kwamba hili asili ya nguo hii anavaa mwanamke Muislamu, mwanamme asivae, au inafanana na nguo ya mwanamke pia asivae. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wanaume wenye kujifanisha na wanawake, walmutashabbihati min an-nisa'i birrijali, na wanawake wenye kujifanisha na wanaume. Ni haram, haijuzu kwa mwanamume kuvaa vazi analovaa mwanamke asili yake, haifai hivyo. Kidhibiti cha nne. Kidhibiti cha tano, alla yujawiza alka'bain. Hii ni hasa kwa mwanamume. Nguo ya mwanamume isivuke vifundo vyake viwili vya miguu. Si masala kwamba jambo limekuja jana ujuzi, hapana, bali tangu Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba ameishi hivyo kwamba nguo zao hazivuki katika vifundo vya miguu. Halimuhusu jambo hili imamu wa msikiti wala muadhini wala ustadhi. Muislamu mwanamume vazi lake ni hilo. Ima mtu atavaa nusu ya muundi wake mguu wake, au mpaka itateremka mpaka katika kaab juu yake. Inategemea watu jamii yake wanavaa vipi, wale watu wa dini katika jamii yake. Lakini kwa kuwa haijavuka sehemu ambayo imekatazwa kisheria, hakuna neno. Sawa sawa ni katikati ya mguu wake au mpaka juu ya vifundo vya miguu yake. Nikisema hivyo naeleweka? Haifai nguo ya mwanamume kushuka ikafunika vifundo vyake vya miguu ikashuka chini, iwe juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo kwanza katikati ya mguu wake, kama hivyo vaa kwenye soksi yangu mfano nguo kama kutoka mpaka hapa au mpaka hapa. Hiyo sehemu yote katika sheria inafaa kuvaa hivyo. Ni haram. Ma tahta al-ka'bayn fa fi an-nar, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile kilichozidi, kilicho chini ya vifundo viwili vya miguu ni motoni, mtu vitamuingiza motoni. Hiyo ni hadithi. Ama kuburuta nguo yake ni adhabu zaidi ya hiyo sasa. Kwa maana la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyama, Allah hatomwangalia siku ya kiyama kwa jicho la huruma, wala yuzakihim, wala hatowatakasa watu namna hiyo, wala huma adhabun alim, na watapata adhabu chungu yenye kuumiza, kwa sababu mwanamume ameiburuta nguo yake. Angalia Uislamu ulivyo, umekuja kukufahamisha mpaka kiasi cha nguo yako uivae mpaka wapi. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli vaa nguo yako, lakini ivae mpaka wapi? Isivuke hapa, isiwe hivi, isiwe hivi. Wewe ndio unatoa picha ya Uislamu kwamba Muislamu yuko hivi vile alivyovaa. Kadhalika kanuni ya sita kabla ya mwisho ya saba ni alla yakuna fil libasi tabdhirun wa israf, isipatikane israfu katika mavazi. Mtu ukavuka mipaka kitu ukihitaji. Na watu katika mavazi mtofautiana, mtu mwenye tajiri atavaa kwa mujibu wa utajiri wake, sio? Na maskini atavaa kwa mujibu wa maskini wake. Lakini mtu asifanye israfu. Inawezekana nguo ameivaa bado inahitajika nguo, anaweza kuiharibu tu kwa sababu ana uwezo wa kununua nyingine, asijali, au ana uwezo wa kumpatia mtu mwingine akaivaa. Mtu akazitupa ovyo ovyo nguo zake au viatu vyake kwa sababu ana uwezo wa kununua kitu kingine kipya akavaa. Haifai mtu kufanya israfu. Wala tusrifu, msifanye israfu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin Wabadhirifu maana yake wenye kufuja mali. Mali yake mtu anaifuja haitumii sawa sawa. Wale wabadhirifu maana yake mtu anaifuja mali, hana mpangilio katika matumizi yake, anaharibu ile mali yake katika kutumia, anatumia hovyo. Nakataza hilo, ni ndugu wa sheitani watu wenye kufanya hivyo. Wakana shaytanu li rabbihi kafuran, na sheitani amekuwa ni mwenye kukufuru mno kwa Mola wake. Kwa hiyo haifai kuwa ndugu yake na kumuiga na kumtii katika yale anayoyaamrisha. Na kanuni ya mwisho ya saba katika vazi la mwanamume wa Kiislamu, alla yakuna libasa shuhra, isiwe ni vazi unavaa kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Katika swala hili kutafuta umaarufu, inawezekana ukavaa nguo ambayo watu wote hapa hawawezi kuinunua, ni ghali mno, ili watu waonyeshane kwamba unaona si mchezo nguo, nani anaweza yani ikawa watu umashuhuri na umaarufu kwa watu, sababu nguo uliovaa watu wote hawana uwezo wa kuinunua. Hiyo pia inaingia katika mambo ya shuhura. Au mtu mwingine wasema akavaa nguo ya zamani, watu wakivaa miaka ya 70 huko, sawa, huko 70 huko, mtu akivaa huko huko jifanya nayo mvaa atokea kama kibabu fulani hivi, yani wataka watu wakushangae. Pia hiyo haita imechakaa nguo kuu kuu hivyo ndio ukavaa, wataka ukatokeza katika jamii ya watu. Haifai mtu kuvaa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man labisa thawba shuhratin, mwenye kuvaa nguo ya kutafuta umaarufu, albasahu Allahu yawm alqiyama, na Allah atamvalisha siku ya kiyama thawban mithlahu, nguo mfano wake, thumma talhabu fihi an-nar au tulhabu fihi an-nar, kisha utawashwa katika nguo hiyo moto. Atavalishwa nguo ile mfano wake, itawashwa moto. Kwa hiyo haifai. Hizi ni kanuni saba kuhusu nguo ya mwanamume wa Kiislamu. Na kuna mambo mengine, mtu kuvaa nguo yenye mapicha haram, viumbe vyenye roho. Mtu aweza kuvaa nguo yake imechorwa simba au chui au paka, na mfano wanyama wadudu wadogo wadogo katika mtu anaweza kuvaa katika nguo yake. Lakini pia kuna mavazi mengine inawezekana mtu katika swala asivae, tofauti na nje ya swala. Hawezi kuvaa mtu nguo yenye maandishi katika swala, haifai, hasa ikiwa yuko mgongoni, haifai hivyo. Kadhalika mtu kuvaa katika swala nguo ambayo asili yake ni ya kutangaza biashara. Mtu amevaa nguo yake imeandikwa sijui pata mchele safi sio kadha wa kadha, pata unga wa ngano safi. Maana haifai katika msikiti kutangaza biashara. Ile asili wao wamechapisha wale waliotoa ni kwa ajili ya kutangaza ile biashara yao. Haifai mtu kuvaa katangaza biashara msikitini, ni haramu. Na mfano mambo kama hayo, hasa vijana wa sasa watu wanavaa jezi za timu nyingine, kampuni za bia za kutengeneza ublevi kadha, lakini mtu anavaa katika fulana yake. Kuna mambo kama hayo. Baadhi ya nchi au baadhi ya jezi utakuta zina msalaba huko mtu anavaa hivyo. Na mfano wa mavazi kama hayo pia ni haramu katika sheria. Nadhani niishie hapo katika upande huu, upande wa wanaume, kwa sababu pia na kueleza katika upande wa kina mama na wanawake pia, na wao mavazi ya kisheria vidhibiti vyao, kwa sababu tofauti na mavazi ya wanaume. Labda mambo mengine yanaweza kuja katika maswali, nikakumbuka hili au nikakumbuka lile ambalo nimeliacha, na insha Allah mambo mengine yatakuja kueleza wakati mwingine. Na mtatusamehe kwa taksir kiasi cha mapungufu tulionayo kutokana na maarifa na ilmu yetu chache. Kwa hiyo tutosheke na hayo insha Allah taala.